Mwambie sie wanyonge tunaimba Magufuli, mana bila hata ada na watoto wako skuli yao. Naitwa Kala Jeremiah na hii ni PTV Tanzania.
Asante
Kwa kuichagua PTV Tanzania.
kwa wa kwanza kutazama video zetu kwa kubonyeza subscribe button nyekundu hapo chini ya skrini yako, kisha bonyeza alama ya kengele itakayojitokeza.
Oi, mambo vipi mfuataji wa PTV Tanzania? Ni time nyingine tena tunakutana katika channel yako ya kijanja kabisa mjini, nayo si nyingine ni PTV Tanzania. E bwana, leo tunaye mkali wa mziki wa hip hop Bongo Tanzania, Kala Jeremiah kutoka Rock City Mwanza. E bwana, bro ana kitu cha moto sana ambacho kina trend mjini, lakini pia kuna story nyingi sana ambazo tutapiga naye Kala Jeremiah. Kumbuka ni mmoja kati ya wanamuziki ambao wanakubalika sana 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 na jamii na viongozi mbalimbali wa kiserikali. Bro Kala Jeremiah, poa, inakuwaje?
Niambie ndugu yangu. Safi sana.
Bwana, ni time nyingine mzee.
Time nyingine bwana, tunashukuru.
Ndio. E bwana, bro Kala Jeremiah ni mmoja kati ya wasanii ambao mnatajwa kama wasanii ambao mna ushawishi mkubwa sana kwa jamii, hasa kwenye kuelimisha vitu mbalimbali kwa vijana. Hey, hii brother unaweza ukaizungumziaje kwa upande wako?
Kwanza nashukuru sana. Unajua ni jambo la kimungu hilo. Mungu akiamua kukupa kitu anakupa kitu. Hiyo heshima sio ndogo, ni heshima kubwa sana. Watu wengi wanalilia hiyo heshima, wengine wanatoa hadi hela lakini hawawezi kuipata hata robo ya heshima ambayo nilionayo. Kwa hiyo namshukuru Mungu, lakini nawashukuru sana Watanzania kwa kuniamini. Unajua hiyo ni imani, na watu ukikupa imani yao, unajua wameona vitu vingi na hautakiwi kuwaangusha. Kwangu mimi naichukulia hiyo kama deni. Yaani siku zote naumiza kichwa nifanye nini kwa ajili yao. Kwa hiyo mimi naichukulia kama deni, lakini ninaelewa imani yao juu yangu, ninaheshimu sana.
Viongozi wa kiserikali mara nyingi wanakuzungumzia, tulimuona, niliwahi kumsikia Mama Samia, lakini pia hata waziri mkuu naye pia niliwahi kumsikia kipindi fulani akikuzungumzia kwa namna moja kama msanii ambaye unafanya vitu vikubwa sana, yaani unatoa elimu kubwa sana kwa jamii. Brother, hili swala wewe kwa upande wako, kwa sababu unaonekana msanii ambaye umejikita sana katika kuelimisha sana sana, bro, hii tofauti yako na wasanii wengine wewe ni ipi?
Tofauti nadhani ni mfumo, kwanza kujua mimi ninataka nini kwenye mziki wangu. Lazima kila mtu ana mipango yake kwenye mziki wake. Mimi mpango wangu kwenye mziki wangu ni kuisaidia jamii. Yaani ndio lengo namba moja. Yaani kwanza kabla ya mziki mimi kulikuwa na mambo ya kijamii. Kwa hiyo mziki ulikuja kama njia ya kuyafikisha hayo mambo yangu ya kijamii. Kwa hiyo ninadhani hapo ndo paliponisaidia mimi kuwa na utofauti na watu wengine. Kwamba mimi naiangalia zaidi jamii, mimi naangalia zaidi kwamba wimbo wangu ukasaidie watu katika nyanja gani, naangalia zaidi kupeleka taarifa sahihi kwa wananchi kwa muda gani, iwasaidie kitu gani. Yaani kila wimbo naotoa mimi una sababu za kwenda kwenye jamii, una sababu ya kuisaidia jamii. Yaani sio wimbo tu kwa sababu nataka nimfurahishe mtu. Ninatoa wimbo kwa sababu ninaona kabisa kwamba muda huu nikitoa wimbo huu utasaidia jambo hili kwenye jamii yangu. Yes.
Nyimbo zako zinaonekana zina staili fulani kama za wanasema zina upako. Upako.
Ukiongelea upako kweli mimi naamini nyimbo zangu zina upako. Mimi ndo msanii wa kwanza duniani kuleta mtu aliyepotea kutokana na wimbo wangu. Yaani nilivyotoa wimbo wa Wanandoto mwaka 2016, ule wimbo kama umechezwa kama kwa muda kama ilikuwa ni mwezi nadhani au zaidi kidogo, nikapigiwa simu na mwandishi wa habari ananiambia bana, kuna mama mmoja kanipigia simu hapa analia sana, anasema kamuona mtoto wake kwenye video yako. Mtoto wake kapotea kwa miezi 9. Nikapagawa kwanza, nikamwambia naomba namba ya huyo mama. Nikampigia yule mama analia. Nilivyomueleza mimi fulani akasema analia. Ananiambia mbona jamani mnakaa na mtoto wangu sijui nini. Nikamwambia mama, calm down, mimi hao watoto sio wa kwangu, si wajui. Nilienda kuomba katika kituo kinaitwa cha Kuama, ni kinalea watoto. Nikaomba nikafanyia video kwa sababu wimbo wangu ulikuwa na uhalisia kwamba nilikuwa nataka niongelee watoto ambao hawana baba hawana mama au wala na wengine ambao wanaishi kwenye mazingira magumu. Kwa hiyo mama yule mimi nilikuwa Tabora kipindi hicho, niko kwenye mambo yangu. Nikampigia pia mama mwenye kituo marehemu sasa hivi, Mungu amlaze mahali pema peponi. Nikamwambia mama, kuna mama akanipigia simu anasema ana mtoto wake anaitwa Adamu hapo kwenye hicho kituo. Kuna mtoto anaitwa Adamu, akasema Adamu yupo. Akanambia, nikamwambia mama, huyo mama akaniambia hadi Adamu mwenyewe ana alama sehemu fulani. Akasema ndio huyo huyo, ni kweli yupo. Nikasema basi mama yake kapatikana. Basi akaniambia nipe namba yake ya simu, nikawapa namba huyu, nikampa ya huyu na huyu, nikampa ya huyu, wakawasiliana. Mwisho wa siku yule mama alimpata mtoto wake anaitwa Adamu. Kwa hiyo mtoto aliyepotea, mama ananisimulia mimi, ananiambia ameshaenda kwa waganga wa kienyeji, ameshaenda kwenye maombezi mpaka amepata ugonjwa wa kuzimia. Yaani amekuwa kila baada ya muda fulani anazimia tu ghafla. Kumpoteza mtoto, mimi najaribu kujiimagine, yani mimi nina mtoto, najaribu kuimagine eti nisimuone kwa mwezi mzima na sijui yuko hai au umeelewa sijui. Kwa hiyo kiukweli ile Ile ni imenipa nguvu sana pia kwamba nimekuwa msanii ambaye ninafanya vitu kwa hiyo kweli nyimbo zangu zina upako sana.
Tukija kwenye ngoma zako ambazo unaweza kupata airtime kubwa sana ya kufanya vizuri ni nyimbo ambazo ulizitoa mwaka jana, kulikuwa na wimbo ambao kuitwa Amerika na wimbo ambao kuitwa Nisamee, ni moja kati ya nyimbo ambazo zilikuwa kubwa sana. Lakini ulionekana kwa muda mrefu sana kama ulidrop hivyo ukaonekana ukifanya kitu gani yani?
Yaani hiyo kwanza ni kawaida yangu. Mimi nikitoa wimbo mmoja huwa napotea mwaka mzima. Yaani mimi wimbo mmoja kwa mwaka tu. Unajua ukiona msanii wa aina hiyo anaendelea kusurvive, yupo na hapotei. Yaani huyo msanii muogope sana.
Ndio.
Msanii ambaye anatoa wimbo leo anakaa mwaka mzima bila kutoa wimbo na akitoa anarudi kwenye game. Huyo mheshimu na muogope sana kwa sababu sio binadamu wa kawaida. Kwa sababu kwa kawaida mtu anapotea haraka sana akikaa kimya. Umeelewa sijui? Kwa hiyo mimi namshukuru Mungu sana kwa hilo kwamba ninaweza nikakaa mwaka mzima bila kutoa wimbo na nikirudi imo. Si unaona nani? Si unaona na rafiki ninavyotingisha.
Hatari sana.
Umeelewa sijui? So yeah.
Kwa hiyo kuna kitu gani ambacho Kala Jeremiah ambacho nakiamini sana kwa mimi anakaa hata miaka miwili lakini kija nikitoa trend lazima niguse.
Ni uandishi na approach tu, yani uandishi na mfumo tu mzima wa muziki wangu. Muziki wangu na akili, kwa hiyo ninakuwa najua kabisa kwamba hapa nitagusa hapa, huyu utamgusa hivi, kita hivyo. Yani ni mahesabu ya muziki. Ninajua vizuri mahesabu ya muziki.
Na mziki wako unaonekana kama sasa hivi unaingia una style fulani vimilia fulani kama unaingia kwenye visiasa siasa. Una mpango wote wa mwaka huu 2020 kwenda kukamata jimbo fulani Mwanza ama vipi?
Kwanza mimi nimeombwa sana kugombea kwa miaka mingi. 2015 niliomba kugombea, of course kuanzia 2010 niliomba kugombea, 2015, 2020 bado watu wanaendelea kuomba. Mimi ninajiona nikifanya vizuri sana nikiwa katika huu uwanja. Na ninajiona nikiwawakilisha watu wengi sana nikiwa katika huu uwanja. Unajua ukiwa mbunge unawakilisha watu wa jimbo lako, lakini ukiwa msanii unawakilisha watu wa nchi yako. Kwa hiyo bado nina nafasi kubwa ya kufanya huku. Lakini wanasema sauti ya wengi ni sauti ya Mungu. Wananisukuma watu wengi kuingia huko. Kwa hiyo yuko siku nitajikuta nimeingia huko. Kwa hiyo siku ukisikia nimeingia huko usishangae, lakini itakuwa kwa kishindo pia. Tukiingia huko pia tutaingia kwa kishindo sana ambacho, lakini nikiingia kwenye siasa haitakuwa ninafikiria zaidi ubunge. Ubunge labda itakuwa njia, lakini nitakuwa nafikiria zaidi urais, kwa sababu ukiwa rais wa nchi ndio unaweza kuleta tafasiri zako za kichwani mwako kuzileta katika uhalisia. Kwa hiyo siku watu wakiona nimeingia kwenye siasa wajue tu mwana siku moja rais. Yeah.
Kwa tutegemee pale jioni akitoka nini Kala Jeremiah tunamuona amekaa.
Inaweza kuwa sio leo, sio kesho, inawezekana akatoka akaja mwingine, labda baada ya huyo mwingine, labda afu ndo mimi. Huwezi jua
Moja kati ya ngoma kubwa sana ambazo umetoa Rafiki ni nyimbo ambayo inaonekana ni kubwa sana na tunaona vile mapokezi yake vile ambavyo yapo kwenye mitandao. Lakini ni wimbo ambao ndio hivyo mkali kinoma. Kala Jeremiah, idea ya Rafiki imekujaje na kwa nini uliamua ngoma hii kuita hivi?
Rafiki ilikuwa ninataka kwanza kusema kazi ambazo mheshimiwa amezifanya, na kwa nini nataka kusema kazi ambazo mheshimiwa amezifanya. Ningekuwa sijawahi kukosoa nyuma, kama ningekuwa sijawahi kupambana na ufisadi kwenye nyimbo zangu, kama ningekuwa sijawahi kupambana na ubadhirifu wa fedha kwenye nyimbo zangu, nisingeimba huu wimbo. Lakini nimeimba huu wimbo kwa sababu nimewahi kupambana na hichi ambacho leo kinafanywa kazi. Sio, umeelewa? Kwa hiyo kwa mtu yote mwenye akili timamu ambaye akili yake inafanya kazi vizuri, ukiwa unalipambania jambo, ukiona kuna mtu kaja kaliweza, lazima umuunge mkono huyo mtu. Lazima uonyeshe umeappreciate alichokifanya. Hicho ndio nilichokifanya mimi. Kwa hiyo ni Kala Jeremiah yule yule amesimama kwenye mstari wake ule ule. Na kiukweli niseme kazi za mheshimiwa mimi mwenyewe zinanishangaza. Amefanya kazi ambayo sikuwahi kufikiri. Unajua una kipindi mpaka ulikuwa unafikiria tu au unafikiri labda tunahitaji mtu wa tofauti sana au nini. Lakini amekuja mwanzoni nilikuwa naona anaenda, sikuamini kama atafika katika hii level, lakini anaenda mwendo mzuri sana. Amesimama kwenye msimamo wake vizuri sana. Msimamo alionao ni msimamo ni wa kiongozi tuliyemhitaji kwa hichi kipindi. Yaani mimi nilishawahi kuandika mwaka 2013 makala kuhusu Mheshimiwa Lowassa, lakini ukisoma hiyo makala ni kama nilikuwa naiandika kuhusu Magufuli. Niliandika kwamba tuko kwenye kipindi ambacho nchi yetu inahitaji rais ambaye atakuwa hayuko chini ya sauti ya mtu mwingine na atakuwa yuko tayari hata kama ni kuumiza wachache, lakini kwa maslahi ya wengi. Niliandika hicho kitu mwaka 2013. Niliandika kwenye Facebook yangu. Hata sasa hivi ukiingia Google, ukigoogle utaikuta. So alichokuwa nilichokuwa na kiota kimepata mtu ambaye anakifanya kwa vitendo. Yes.
Kwa upande wako unavyomuona Rais Magufuli vile ambavyo anakwenda na sifa nyingi sana zikiwa zinatolewa kwake kama ni rais ambaye anatetea sana wananchi wake hapa Tanzania. Unahisi Rais Magufuli ni rais wa aina gani tofauti na marais wengine ambao wamepita?
Utofauti wake nadhani kwenye misimamo yake, hasa kwenye ukali katika ubadhirifu wa fedha, ukali katika mambo ya mambo maovu, lakini pia ile heshima ya watu wote kwa ujumla. Unajua hiyo miaka ya nyuma ilifikia hatua kwamba mtu anakuambia tu unanijua, yani inabidi ukimbie ukisikia hivyo. Yani hata kama kajamaa kamelewa tu akikwambia unanijua mimi vizuri nitakufungilia mbali. Yani alikuwa mtu anaweza kukuambia nitakufungilia mbali afu kabishana na akakufunga kweli. Sio, umeelewa? Yani kwa hiyo kuna vitu vingi, yani ukiviongea hapa kiukweli huwezi kuvimaliza. Lakini kiukweli kabisa amefanya vitu vingi. Yani kuna utofauti mkubwa sana. Yani utofauti ni mkubwa sana. Lakini pia tunaona sasa hivi tuna ma flyover mzee baba, tulikuwa tunaona kwenye TV. Lakini sasa hivi tunaona miradi mikubwa kama Stiegler's Gorge, tunaona miradi mikubwa kama Standard Gauge, miradi mikubwa mikubwa kuwahi kutokea. Inafanyika na inatekelezwa na tunaona iko bado kwenye process, inaendelea na vingine vikubwa vingi vinakuja. Lakini pia elimu bure, niliimba kwenye wimbo wangu ningekuwa rais, nilisema ningekuwa rais, nilisema kuanzia la kwanza mpaka sekondari ningefanya bure. Lakini nilisema pia ningeipitia upya mikataba ya madini ambacho ndio hicho anachokifanya yeye. Kwa hiyo vitu vingi ambavyo nilivililia anavifanya, kwa hiyo lazima yani ukubali tu.
Kwa kama ulitabiri hivi.
Mimi noma.
Kwa hiyo yale malengo yako ambayo ulikuwa nayo zamani, maana zamani ulikuwa na yale malengo fulani hivi, za kuzamia nje ya nchi, yani kwenda Marekani wapi huko. Vipi sasa hivi bado yapo yale?
Kwanza mimi sijawahi kuanza kuzamia, ila niliwahi kuwakanya watu kwenye Amerika kwamba usifikiri ukienda Marekani ndio kila mtu ni tajiri. Marekani ni nchi kama nchi zingine tu. Sema wenzetu wametuwai, wana hela nyingi, wana uwezo wa kutengeneza propaganda kubwa wakaileta Afrika, mkamuua Gaddafi. Lakini maana yake ni kwamba hakuna tunachotofautiana, si umeelewa? Kwa hiyo unaweza ukaenda Marekani ukawa maskini zaidi, na ndio ilikuwa tafasiri ya ule wimbo kwamba ukaenda Marekani ukarudi ukiwa maskini zaidi, au ukarudi umeharibikiwa, umekuwa mlevi au umekuwa mteja au umekuwa nini. Kwa hiyo nilijaribu kuwaonya vijana kwa sababu kuna vijana wengi walikuwa wanaamini ukienda Marekani umetoboa. Yaani kuna mtu anakuambia nidondoshe New York tu, alafu wewe niache. Alafu baada ya wiki mimi narudi Bongo tajiri. Umeelewa? Kwa hiyo hicho kitu ndio nilikuwa najaribu kuonyesha vijana kwamba sio kweli.
Yeah. Sasa kwa vitu ambavyo anaifanya Magufuli, unahisi wale watu ambao wako ughaibuni sasa hivi wanatamani kurudi Bongo?
Wengi watarudi. Kwa mimi ninavyoona wengi watarudi kuwekeza Bongo, wengi watarudi kwa sababu ni tunaona anapiga msasa, na kukiwa na mwendelezo wa miaka kadhaa mbele nadhani nchi yetu itakuwa sehemu nzuri sana.
Yeah. Katika kitu ambacho nilikuwa sijawahi kukiwazia katika mziki wa Kala Jeremiah ni zile staili zake anavyobadilika. Umeona bwana, ngoma mpya umepiga trap kama trap hivi. Mzee.
Fulani hivi, yeah, ni hatari.
Hatari sana mzee.
Yeah.
Yeah. Ni kitu gani ambacho kilifanya uje na ngoma hii ambayo ni style tofauti ya vile vitu ambavyo tunaviona hapo?
Kwanza watu wanaomjua Kala Jeremiah au ambao wamenunua albamu ya Kala Jeremiah inaitwa Pasaka.
No.
Wanajua Kala Jeremiah mambo akashafanyaga siku nyingi. Sasa hiyo trap unaoisema wewe, mimi na wimbo naitwa, mimi na nyimbo mbili. Nina wimbo unaitwa Dedication, hiyo nimefanya English mwanzo mwisho. Yaani wa Kiingereza. Nimepiga trap japokuwa beat yake sio trap 100% lakini style ni trap 100%. Lakini pia nina wimbo unaitwa Miss Uganda. Hiyo ni trap pure yani. Kwa kipindi tulikuwa tunaita crunk. Crunk ndio imekuja kuwa modified, imekuwa trap. Kwa hivyo vitu nishafanya yani those days yani mimi hayo mambo nayaweza. Kwa hiyo nilikuwa najaribu pia kuonyesha kwamba hivi vitu bana ni kama kutafuna mua tu.
Kwa hiyo vijana vipi baada ya kusikia ile goma sasa?
Hawa wanapiga simu, ba blow yani da mwanangu kumbe noma sana kwenye haya mambo yani ukiamua kutukimbiza kwenye haya mambo ya trap kumbe tunaweza tukakimbia sawa. So watu wameelewa, wamependa. Na of course mimi niamua kufanya kutwist tu hivyo kidogo ili kuleta tu kitu ladha tofauti. Lakini pia na ile misemo misemo ya mtaani ya kiuni kwamba Kala Jeremiah labda hawezi kurap kwenye beat. Mimi na rap kwenye beat ya Bolingo Blaza. Mimi na rap kwenye beat ya taarabu. Yani piga vile vinanda twi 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 na kuchania mpaka unasema hii hii hii. Huu mwenda wazimu gani? Mimi ni hatari kwenye kuchana.
Hatari sana maniga.
Yeah, man.
Hatari. Sasa bro Kala Jeremiah, tunafanyaje mradi kuhakikisha ile goma linaenda mbali zaidi?
Kwanza la msingi naomba wananchi tuendelee kuuomba huu wimbo kwenye redio mbalimbali, television mbalimbali, uendelee kufanya vizuri zaidi. Lakini pia YouTube upo Kala Jeremiah Rafiki unaiona. Nifuate Instagram kwa jina la Kala Jeremiah, nifuate Facebook kwa jina la Kala Jeremiah, nifuate Twitter kwa jina la Kala Jeremiah. Lakini kule kote utakako nifuata utakuta linki ambayo inakupeleka moja kwa moja YouTube na unaliona goma. Nawapenda sana, mapokezi yamenifurahisha. Nawapenda sana.
Rafiki hii hapa imetoka ya Kala Jeremiah. Ila kuna swali la mwisho ambalo nataka nikuulize Kala, ni kwamba Rafiki tumeiona imetoka, lakini tutegemee mwaka huu baada ya Rafiki tutegemee kuna ngoma nyingine ambayo itafuatia ama tutakaa tena mwaka mwingine?
Yaani hiyo ndo mpaka mwakani.
Hapo ndio unatua mzee.
No, ikitokea mimi namzuka wakati mwingine, unajua mimi na nyimbo zaidi ya 20 ndani ambazo zinakuwa zitoke. Kwa hiyo sasa wakati mwingine unaweza ukapata tu mzuka bana, nilitoe tu na hili. Lakini katika mpango wangu nimejiwekea mpango wa kutoa wimbo mmoja kwa mwaka. Mmoja kwa mwaka. Huo ndo mpango wangu kabisa. Yaani nikizidisha mmoja ni kwamba imetokea kama mzuka, lakini mmoja kwa mwaka ndo mpango wangu.
Hatari sana mfuatiliaji wa PTV Tanzania, ilikuwa ni exclusive interview na brother Kala Jeremiah. Bwana, ngoma yake mpya ambayo inajulikana kama Rafiki ni moja kati ya ngoma kali kwelikweli ambazo zinasumbua sasa hivi kwenye platform zote Bongo Tanzania na East Africa. Kwa hiyo ili mradi utishe zaidi, unaweza ukapita pale kwenye YouTube ya Kala Jeremiah ukaenda ukicheki kichupa kikali sana, pia subscribe pale uweze kupata vitu vingi sana na ngoma nyingi sana ambazo zitakuwa zikitoka kutoka kwake. Asemradi uwe mtu wa kwanza kufuatilia PTV Tanzania, pia bonyeza alama subscribe, kisha kaa kidogo, bonyeza alama ya kengele ili mradi uwe mtu wa kwanza kupata update zetu kila wakati. Mimi nijue kama Steven Ngovi Ngovi the Don.
Mwambie sie wanyonge tunaimba Magufuli, maana bila hata ada na watoto wako skuli yao. Naitwa Kala Jeremiah na hii ni PTV Tanzania.
Asante
kwa kuichagua PTV Tanzania.
Kwa wa kwanza kutazama video zetu kwa kubonyeza subscribe button nyekundu hapo chini ya skrini yako, kisha bonyeza alama ya kengele itakayojitokeza.